Biashara kati yetu inaenda kuimarishwa. Naamini spidi ambayo inaendelea ya ujenzi wa bandari yetu hapa unaenda sambamba na ujenzi wa bandari nyingine za ziwa Tanganyika. Lengo ni kuwapa njia rahisi wafanyabiashara wetu kupunguza gharama za uzalishaji, kuongeza tija katika biashara zao, na ili waone tija na matokeo ya nguvu na jasho ambalo waliweka katika biashara. Ni imani yangu kwamba reli ya SGR, upanuzi wa bandari ya hapa Kigoma na bandari nyingine katika ziwa Tanganyika zinaenda kuongeza uhai, zinaenda kuimarisha mahusiano, lakini zinaenda kuchechemua uchumi wa nchi zetu. Nilisema asubuhi na naomba nirudie tena. Kama tunaamini kwamba uchumi ni moyo wa binadamu, basi miundombinu hii ni mishipa ya damu ambayo kazi yake ni kupeleka damu kwenye moyo ili mwanadamu aendelee kuishi. Kwa hiyo ni jukumu letu kutumia kila senti ambayo tunaipata kuboresha miundombinu yetu ambayo ni ya gharama kubwa, lakini gharama hiyo haiwezi kufikia faida ambazo zitatokana na miundombinu hii, faida ambazo wananchi wetu watazitumia kupunguza gharama ya biashara, gharama ya uwekezaji, gharama ya miundombinu, lakini hiyo inaenda kupunguza gharama kubwa zaidi ambazo wanazitumia leo katika kuendesha biashara zao. Matokeo yake ni kwamba inaenda kuongezea faida, faida ambayo wanaweza kuitumia kwa ajili ya kuwekeza tena ndani ya jumuiya yetu, jambo ambalo linaenda kutuimarisha kiuchumi wote. Ni katika muktadha huo, ukuaji wa uchumi wetu kwa mujibu wa dira ya maendeleo ya 2050 unategemea sana sekta binafsi. Na hapa naomba kutoa rai kwa sekta binafsi kwamba miundombinu hii ambayo serikali inaiweka, fedha nyingi ambazo tunazitumia za walipa kodi, lakini nyingine ni mikopo ambayo kila mmoja atailipa, ni kwa ajili yao kutimiza wajibu wao, kurudisha kwa jamii ya Watanzania, jamii ya wana Afrika Mashariki, kwa kufanya biashara kwa uaminifu, kulipa kodi kwa uaminifu, lakini kutengeneza ajira kwa watu wetu na hivyo kuchechemua uchumi wa nchi zetu. Na hili wakilifanya, basi wataweka msingi imara wa uchumi wetu katika kanda hii, na hilo litaenda kusaidia kutuondoa hapa tulipo, kutupeleka kule ambapo wengi wanapatamani. Ndugu zangu, sekta binafsi tunaitegemea kwa asilimia 70 kuchangia maendeleo ya dira ya 2020 2050. Kwa kutambua kwamba ni injini ya mageuzi ya kiuchumi, mkutano huu unatoa fursa za mikutano ya kibiashara kwa biashara B2B, serikali kwa serikali na biashara kwa serikali. Serikali ya Tanzania inaendelea kuipa kipaumbele sekta ya viwanda kama kichocheo cha ukuaji wa uchumi. Katika kipindi cha muongo mmoja uliopita, uchumi wa Tanzania umekuwa kwa asilimia wastani asilimia 5 mpaka 6 kwa mwaka licha ya changamoto nyingi za kiuchumi duniani. Sekta ya viwanda inachangia asilimia 8 mpaka 9 pato la taifa, huku sekta ya uzalishaji viwandani ikikua kwa zaidi ya asilimia 7 kwa mwaka. Ni imani yetu kwamba ukamilishaji wa miundombinu ndani ya ziwa Tanganyika unaenda kuongeza fursa, unaenda kuvutia uwekezaji, lakini unaenda kutoa ajira kwa watu wetu na hivyo kulifanya ziwa Tanganyika kama hub muhimu ya kibiashara, sio tu katika ukanda wa Afrika ya Kati, Afrika Mashariki, lakini duniani kwa ujumla. Wanahistoria wanaitambua Kongo kama moyo wa Afrika, lakini wa dunia wanahistoria wanatambua ukanda wa East Africa kama injini ya maendeleo katika dunia yetu. Kwa hiyo tuna potential ambayo sisi tunapaswa kuitafakari kwa umakini ili kutafakari nafasi yetu katika uchumi wa dunia. Na katika muktadha huo, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imechukua hatua mbalimbali kuboresha mazingira ya kibiashara na uwekezaji, tukitambua nafasi yetu muhimu katika ukanda huu. Maendeleo ya miundombinu kama tunavyoona bandari na reli, lakini tuna ajenda ya viwanda na hivyo tunawavutia na kuhakikishia Wafanyabiashara wote katika nchi zote ambazo zinapakana na ziwa Tanganyika kuja kuwekeza Kigoma, kuja kuwekeza katika mikoa ya ziwa Tanganyika, kwa sababu kwa kufanya hivyo wanaenda kuiunganisha sio tu ukanda wa Afrika Mashariki, lakini Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla. Inaenda kurahisisha biashara, lakini pia inaenda kuchechemua sekta binafsi na hivyo kwenda kuimarisha mtangamano wa kikanda katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Ndugu zangu, ukanda wa ziwa Tanganyika una fursa kubwa ambazo bado hazijatumika kikamilifu. Sekta ya uvuvi pekee inasaidia maisha mamilioni ya watu na ni muhimu kwa usalama wa chakula. Aidha, kuna fursa kubwa katika kilimo, utalii na rasilimali madini kama alivyoeleza mkuu wa mkoa wa Kigoma ndugu yangu Simon Sirro. Hivyo kwa kutambua hilo tunajiandaa, lakini tunajiimarisha katika kutambua na kuangalia kanuni mbalimbali ambazo zinaondoa vikwazo za biashara mipakani, na naamini mkutano huu utatumika kwenu nyinyi washiriki kuelezea changamoto ambazo mnakutana nazo, ili taasisi zetu za serikali ambao wawakilishi wake wako hapa, wawakilishi wetu kutoka sekta binafsi, taasisi za fedha, wote wako hapa. Zungumzeni kwa uwazi changamoto ambazo zinawakabili ili tuchukue hatua za kuondoa vikwazo vya biashara mipakani ili kukuza uwekezaji wenu katika sekta zote muhimu ambazo tunavutia. Lakini pia biashara ni diplomasia. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumeimarisha ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi, na hivyo kufungua milango ya ubunifu na kubadilishana maarifa kati yetu. Nawahimiza washiriki wote kushiriki kikamilifu katika mijadala, mkutano huu kibiashara na maonesho. Tutumie jukwaa hili kuleta matokeo halisi, kujenga ushirikiano na kufanikisha uwekezaji utakaokuza maendeleo jumuiya endelevu. Kwa wageni wetu kutoka nchi za jirani, nawakaribisha kwa namna kipekee. Ushirikiano wa kikanda ni msingi muhimu wa ustawi wa pamoja. Kwa pamoja tunaweza kugeuza ukanda wa Ziwa Tanganyika kuwa kitovu hai cha uchumi kinachonufaisha mataifa yetu wote. Ndugu zangu, nikielekea kutamatisha hotuba yangu, naomba niwahakikishie tena kwa niaba ya serikali kwamba tutaendelea kujidhatiti kuhakikisha maeneo kama Kigoma yanakuwa injini za ukuaji wa kiuchumi kupitia uwekezaji endelevu, maboresho ya sera na ushirikiano madhubuti. Tuna imani kubwa kuwa maono haya yatatimia. Mwisho, nimesimama hapa kuwasilisha salamu hizi kutoka kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara, lakini mimi kama naibu waziri, hadhara hii naomba nihakikishie kwa niaba ya wizara yangu na kwa niaba ya waziri wangu kwamba tutaendelea kushirikiana na wadau wote kuona kwamba kufanya biashara na Tanzania kunalipa, kulitumia ziwa Tanganyika kama kitovu cha biashara kwetu na kwenu, ili faida hiyo iendelee kutuweka karibu na hivyo kuheshimu nguvu kubwa, jasho na damu ambayo walitoa wazee wetu. Naomba kuwashukuru wote kwa kunisikiliza na asanteni sana.
Merci beaucoup, Son Excellence. Ici, je résume rapidement ce qu'il venait de dire. D'abord, il a commencé à reconnaître la présence de tous les distingués invités, Ses Excellences et toutes les